Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mchango wa Tanzania kwenye ulinzi wa amani ni dhahiri, asema waziri wa mambo ya nje Tanzania Balozi Mahiga. Badala ya beseni la chakula, watoto DRC wabeba beseni la mchanga. Kulikoni? Na mashinani leo tunaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako tunakutana na Mama Elizabeth Kavira Mwenge, mkazi wa Rwangoma nchini humo, ambaye anashiriki ujenzi wa soko la wachuuzi uliofadhiliwa na MONUSCO. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu tarehe 29 mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Leo ni siku ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa UN, ikilenga kutambua mchango wa wanawake na wanaume zaidi ya milioni 1 waliohudumu kama walinda amani wa chombo hicho tangu kuanzishwa kwa operesheni hizo miaka 70 iliyopita. Siraj Kalyango na maelezo zaidi.
Katika kuadhimisha siku hii, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres yuko nchini Mali ambako azma ni kuonyesha mshikamano na walinda amani walioko nchini humo katika moja ya operesheni hatari zaidi za ulinzi wa amani za chombo hicho nchini Mali, MINUSMA. Bwana Guterres kupitia ujumbe wake wa siku hii anasema pamoja na kutambua mchango wa wale walioko hai, kwa namna ya pekee wanatoa shukrani kwa walinda amani zaidi ya 3700 waliolipa gharama ya uhai wao kwa kulinda wengine. Hali kadhalika pongezi kwa wale ambao bado wanajitolea kutwa kucha kulinda wengine, na baadhi yao atawatunuku medali za utumishi bora. Miongoni mwao ni Olufunmilayo Ajibike Amadu kutoka Nigeria ambaye anahudumu MINUSMA, na anasema anavyojisikia na kile anachoamini kimewezesha apatiwe medali hiyo.
To get this medal from the Secretary General is a privilege.
Kupokea hii medali kutoka kwa katibu mkuu ni heshima kubwa.
The one closer that comes to mind on the super camp in Timbuktu, this Sector West headquarters.
Ninachokumbuka ni kwamba shambulio huko Timbuktu tarehe 14 mwezi Aprili mwaka huu, kikosi chetu kiliweza kudhibiti washambuliaji na kuimarisha ulinzi na kurejesha imani kwa wananchi, hususan wa Timbuktu, jambo ambalo MINUSMA ipo hapa kutekeleza.
The mission able to give the troops and to be able to give the Malian population, particularly in Timbuktu, the confidence that MINUSMA is here to protect them.
Kamanda Amadu akaenda mbali zaidi kuwapa ujumbe wanaotaka kujiunga na ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa akisema
UN is all about peace.
UN inahusu amani, na palipo na amani pana maendeleo.
And when there is peace, there's development.
Palipo na amani pana maendeleo ya teknolojia, na pindi kuna amani kila kitu kinafanyika kadri inavyopaswa kufanyika.
When there's peace, there's promotion of technology. When there's peace, every other thing works the way it should work.
Nchini Tanzania nako maadhimisho ya siku ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa, ambapo imeelezwa kuwa ni siku muhimu kwa kuzingatia kuwa katika miaka 70 ya ulinzi wa amani wa UN, Tanzania imeshiriki operesheni hizo. Patrick Newman na ripoti kamili.
Akizungumza kwenye maadhimisho hayo, waziri wa mambo ya nje Tanzania Balozi Augustine Mahiga amesema ingawa ni muda mfupi, mchango wa nchi hiyo umetambulika.
Ndani ya Umoja Mataifa leo, baada ya miaka 12 tu, tuna askari zaidi ya 2600 katika nchi mbalimbali. Tuko Sudan, tuko Central African Republic, tunaendelea kuwa Lebanon. Sasa hivi tunatarajiwa kusaidia huko Sudani Kusini. Lakini katika hiyo miaka michache tumepoteza askari wengi. Sisi Tanzania katika miaka 10 tumepoteza askari karibu 30 na walioumia. Ni kwa sababu hatuna uoga, daima tuko mstari wa mbele.
Balozi Mahiga akaenda mbali zaidi akisema,
Na tumesema pamoja na kupoteza raia wetu, sisi tutaendelea kuleta amani, kwa sababu tunaamini hakuna maendeleo bila kuwa na amani.
Naye mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania Alvaro Rodriguez akizungumza kuhusu kilichoamuliwa baada ya mauaji ya walinda amani wa Tanzania huko Beni, Kivu Kaskazini nchini DR Congo mwaka jana, amesema
It was felt that additional support would
ilionekana kuwa usaidizi wa nyongeza utatolewa au utapaswa kutolewa ili kuepusha kile kilichotokea huko Beni tarehe 7 Disemba mwaka jana, na mashauriano hayo bado yanaendelea vizuri.
and those discussions are also progressing fruitfully.
Punde ni mashinani na leo tunaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tunakutana na Mama Elizabeth Kavira Mwenge, mkazi wa Rwangoma nchini humo, ambaye anashiriki ujenzi wa soko la wachuuzi uliofadhiliwa na MONUSCO. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, vita na janga la kibinadamu nchini humo vimesababisha watoto kulazimika kufanya kazi ili waweze kutunza familia zao. Assumpta Massoi ana ripoti kamili.
Ni msururu wa watoto wakiwa wamebeba magunia, makarai na magudulia yaliyojaa mchanga wakitoka fukwe za ziwa Tanganyika, eneo la Kalemi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Watoto hawa ni miongoni mwa mamia kwa maelfu ya watu, wazee kwa watoto na wake kwa waume, wanaohangaishwa na migogoro inayokumba jimbo la Tanganyika lililo mashariki mwa nchi hiyo. Umasikini, njaa na magonjwa vinawakabili licha ya misaada kama vile kutoka mishirika la kuwahudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR, bado watoto hawa wanaendelea kupambana ili waweze kuishi. Mmoja wao ni Francoise San Philippe.
Naitwa Francoise, miaka 14. Tunasomba michanga biko kilo sana, nafasi tukapeleka ni mbali. Tualamuka na 4h30 tunamaliza na 8h juste. Nasikia huzuni sana, hata mazuri mabaya, tuko naona ni kazi nguvu sana. Wote tunasemaka biko kilo, tunachoka, tunawaza tuache kazi ya michanga, tuache kusomba.
Watoto hawa wa kike na wa kiume, baadhi yao wakiwa na umri wa miaka 5, badala ya kubeba beseni au sahani za vyakula, wanabeba mabeseni ya michanga ili wapate kipato, na hufanya kazi tangu saa 10:30 alfajiri. Mchanga huu sana sana hutumiwa kujengea nyumba na malipo kwa watoto ni gharama ndogo. Mtoto hupewa senti 30 ya dola kwa kila kilo 25 za mchanga anazobeba. Hapa wazazi hawana la kufanya ila kuwaacha watoto wafanye kazi, kama asemavyo baba mzazi wa Francoise aitwaye Philippe Kikamali Sawa.
On croisait seulement la main, les papas nous donnent à manger, mais maintenant comme nous sommes déplacés, nous souffrons quand même d'une façon extraordinaire.
Wazazi wetu hawakutufanyisha kazi kiasi hiki. Tulikuwa tunakaa tu na baba zetu wanatuletea chakula, lakini sasa kwa sababu hatuna pa kuishi tunateseka.
Na sasa ni mashinani ambapo leo tunaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tunakutana na Mama Elizabeth Kavira Mwenge, mkazi wa Rwangoma nchini humo. Ameshiriki ujenzi wa soko la wachuuzi, mradi uliofadhiliwa na MONUSCO.
Mimi mkazi wa hapa Rwangoma, mimi nafurahi sana kupata hii mimi nafurahi sana kupata hii kazi yenye mimi nakuwa hapa kwa hii kilalo, na hii kilalo tasaidiaka kila mtu wote, kwanja mtoto, kila mtu wote na watoto wote wakwenda kwa masomo wote tabasaidiaka.
Naam, kwa maoni hayo ndivyo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.